Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni HNT Media ambayo tunakuletea taarifa za kimichezo kutoka katika kila kona ya Tanzania, na hapa tunaangazia Young Africans ambao wamesafiri mpaka katika mji wa Luanda hapo Angola, ambapo watakwenda kucheza mchezo wao wa katika hatua za kufuzu katika hatua inayofuata ambapo Young Africans watashuka dimbani siku ya tarehe 19 katika majira ya saa 12 hapa jioni hapo katika uwanja wa 11 Disemba katika uwanja huo ambapo uwanja huo unapatikana Luanda. Lakini yapo mengi ambayo tumekuandalia kuhusiana na taarifa hii. Nikukaribisha tena kwa wakati mwingine. Kabla hatujafika mbali na kuitazamia taarifa hii, nikukumbushe tu kwamba kama mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo ambazo zinakujia kila siku kila wakati katika anga hili la michezo ambapo tunakuletea taarifa hizi zote unazopata pasina shida, pasina shaka yoyote kabisa. Ebana, Young Africans tayari wapo ndani ya nchi ya Angola ambako wamekwenda kuhakikisha kwamba wanakamilisha jukumu lao kubwa ambalo limewapeleka huko ni kwenda kucheza mchezo wa hatua ya awali kabisa ambapo watakutana Wiliete FC kutoka Angola. Naweza nikasema kwamba Young Africans wamejiokotea dodo chini ya mti kwa kukutana na Wiliete FC kutoka hapo Angola. Wiliete FC katika historia yake na tukimtazama kwa mechi za hivi karibuni, ikumbuke kwamba katika ligi ya Angola mechi moja tu ambayo imeshakwisha kuchezwa ukiachana mechi ambazo zitachezwa siku ya leo, lakini mechi moja ambayo imechezwa katika msimamo Wiliete FC yupo nafasi ya 10, lakini yeye akiwa hajacheza mchezo wowote. Lakini katika mechi za tournament ambazo wamecheza Wiliete FC katika wakati wa mapumziko na katika wakati ambapo ligi ilikuwa haijafunguliwa, tunaona matokeo ambayo ameweza kuyapata katika mechi alizokuwa anacheza sio mazuri sana. Matokeo mengi ameweza kusale na ushindi wake hajawahi kushinda bao zaidi ya moja katika wakati ambapo ligi ya Angola iko mapumzikoni. Yani kwamba katika zile mechi za tournament wakati ambapo ligi ya Angola ilikuwa haijafunguliwa, basi mechi zote alizocheza Wiliete FC unaambiwa kwamba hajafunga bao zaidi ya moja, akifunga bao moja, lakini mechi nyingi alizocheza wanatoa sare. Ikumbukwe Sokudu Makudubela aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Young Africans katika msimu wa 2023-24 yuko pale katika klabu hiyo ya Wiliete FC na tayari kabisa ameshakwisha kusajiliwa pale, yupo katika kuhakikisha anafanya yake hapo. Ikumbukwe Sokudu Makudubela ni mchezaji ambaye aliimbwa kwa ukubwa sana katika ligi ya Tanzania licha ya kwamba msimu wake haukuwa mzuri na kudumu nusu msimu katika klabu ya Young Africans. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumekuletea leo ni kwamba tayari kikosi cha Young Africans kimewasili salama mjini Luanda nchini Angola na kimefikia katika hoteli ya Protea. Yanga itacheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Wiliete Benguela Septemba 19 Ijumaa saa 12 jioni katika dimba la Novemba 11 jijini Luanda hapo Angola, ambapo tayari kila kitu kimeshakwisha kukamilika katika hatua ya maandalizi. Young Africans leo watafanya mazoezi yao ya kwanza kuwakabili Wiliete Benguela FC. Hapo mwanzo mchezo ulitajwa kwenda kuchezwa katika mji wa Benguela ambapo pia ndio maskani ya klabu hii ya Wiliete Benguela FC. Lakini baada ya hapo mchezo ukahamishiwa katika dimba hili kubwa kabisa ambalo linapatikana katika jiji la Rwanda, dimba la Novemba 11 ambalo linapatikana katika jiji la Luanda hapo katika nchi ya Angola. Mambo mengi yamezidi kuzungumzwa juu ya kila ambacho kinaendelea kuhusiana na head coach wa klabu ya Young Africans Romain Folz ambaye aliweza kuzua taharuki siku ya mchezo wa kombe la Ngao ya Jamii hapo jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo umekwisha kutamatika, wachezaji wako katika chumba cha kubadilishia nguo wakishangilia ushindi wao. Kocha huyo aliweza kuingia ndani na kuwanyamazisha kimya akiwa na ghadhabu kabisa, akionekana kama ni mtu ambaye amechukia juu ya kile kitu ambacho alikuwa anakifanya, lakini aliwataka wakae kimya na kuweza kuzungumza aliyoweza kuyazungumza, kitu ambacho kimeweza kuzua taharuki na watu na wachezaji wengi walishindwa kumwelewa kwa wakati huu. Aliweza kusema huu sio wakati wa kushangilia, tumetoka kucheza mechi ya Bonanza, sasa tunakwenda kucheza mechi harisi, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, na tunajua tuna mchezo mgumu ambao upo mbele. Kwa hiyo ni wakati wetu kuhakikisha kwamba akili na mafikirio yote tunayahamishia katika huo mchezo. Wakati huu sio wakati wa kushangilia. Tulichokipata tayari kimeshaandikwa, lakini tunachokwenda kukitafuta bado hatujakipata. Kwa hiyo akili yetu na fokasi yetu tuhakikishe kwamba tunaelekezea huko. Tuna safari ndefu ya kusafiri kutoka Tanzania mpaka Angola. Ndo vitu vya kufikiria na kujiuliza na kuviweka akilini, sio kushangilia kitu ambacho tayari tumeshakwisha kukiweka ndani. Aliweza kuzungumza hivyo head kocha huyo wa klabu ya Young Africans Romain Folz, ambaye watu wameshindwa kumwelewa juu ya kauli hizo ambazo alizitoa na kuwataka wachezaji wake wasishangilie juu ya kila kitu ambacho walichokipata kuelekea kwa mchezo huu ambao yeye anauona ni mchezo wa thamani na mchezo ambao anahitaji matokeo katika mechi hiyo. Lakini kuna ishu moja ambayo itawatokea Young Africans endapo kama itakuwa hivyo, basi itakuwa ni moja kati ya silaha kubwa ambayo itawadidimiza Young Africans. Inatajwa kwamba katika uwanja huo wa Novemba 11 ambao unapatikana katika jiji la Luanda hapo Angola, ni uwanja ambao unajaza mashabiki wengi sana, lakini kitu ambacho wamekifanya Wiliete FC Benguela, wamefanya kwamba mchezo huo usiwe na kiingilio chochote, kwa hiyo mashabiki wote wataingia bure. Kumbuka kwamba uwanja huo upo katikati ya mji, kwa hiyo watu wengi sana wataingia ndani ya uwanja huo kwa sapoti Benguela, kutokana kwamba pia hiyo ni mechi yao ya kwanza katika kuisaka hatua ya kufuzu katika hatua inayofuata. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huenda Young Africans kitawatokea puani ama kama wasipokaza ni hivyo ambavyo itatokea katika uwanja huo ambao tayari kimeshakwisha kutangazwa hivyo kwamba mchezo huo hautakuwa na kiingilio, mashabiki wote wataingia bure. Young Africans wamejipanga na wanaingia dimbani wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kutoka kuwafunga Simba Sports Club, mtani wao wa jadi, katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Hivyo ni wakati wao mzuri kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri na wakwenda kufanya yale yote ambayo wameelekezwa na wachezaji wao. Alinukuliwa nahodha wa klabu hiyo ya Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto akizungumza wakati anatua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Angola. Alijaribu kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huo, lakini makubwa aliyoyazungumza ni kwamba wanakwenda kucheza mchezo muhimu sana katika ardhi ya ugenini. Wanakwenda kuyasikiliza yale ambayo walimu wao wamewafundisha. Isitoshe kuwa technical bench ni jipya, kwa hiyo kila kitu ambacho wanawaelekeza wachezaji wao wanahakikisha kwamba wanakishika na wanakwenda kukifanyia kazi, na hapo ndipo watakwenda kukionyesha kila ambacho makocha wao wanawaelekeza. Lakini kikubwa alichokisema kwamba ana imani watakwenda kufanya vizuri juu ya mchezo huo ambao utakuwa ni wa kwanza na utakuwa ni mchezo ambao ni mgumu of course, kwa sababu watakuwa ugenini, alafu kule mashabiki wengi watakuwa wanawasapoti Wiliete Benguela FC. Kwa hiyo ni lazima kwamba mchezo uwe mgumu, lakini wao kama wachezaji wanahakikisha kwamba wanajituma na wanafanya vizuri katika mchezo huo. Hayo aliweza kuyazungumza Bakari Nondo Mwamnyeto baada ya kutua katika jiji la Luanda hapo Angola, ambapo tayari wameshakwisha kuanza maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Zipo taarifa nyingi utaendelea kuzipata hapa hapa, ni kusihi kwamba endelea kubaki nasi katika update zijazo.